Tulikuwa na madarasa 232. Kati ya madarasa hayo madarasa 140 yanapatikana kwenye halmashauri ya wilaya. Kwenye madarasa hayo 140, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningependa kukueleza kwamba tumekamilisha madarasa yote kwa 100%, na nitumie fursa hii pia kutamka rasmi kukukabidhi baada ya kufungua darasa hili madarasa hayo 140 yakiwa yote yana tiles, yana mabati uliyoelekeza, yana madirisha ya vioo na yana madawati.
Tumshukuru, tunatoa shukrani zetu dhati kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha kutekeleza miradi hii. Aidha, tunashukuru uongozi wa mkoa na wilaya kwa maelekezo na ushirikiano wao katika kutekeleza miradi hii. Kwa hakika kukamilika kwa miradi hii ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa halmashauri ya Mbeya katika sekta ya elimu na afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima tunakushukuru kwa kufanya ziara katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya. Ujio wako unatuongezea ari ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa kwa lengo la kuboresha huduma mbalimbali za wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Napenda nimshukuru sana tena sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sisi ametuletea neema, hasa watu wa kijijini. Hii ni neema kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unavyoliona hili jengo hili, karibu majengo yote ambayo mkurugenzi wetu ameyajenga yanafanana hivi. Na kwa kweli wengine tulipokwenda kutembelea humo vijijini, watu badala ya kushangilia wanalia machozi kwa sababu hawajawahi kuona kitu kama hiki. We fikiria jengo kama hili unavyoliona hapa na tiles limeenda kwenye mahali shule ambayo hata barabara hakuna. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nafikiri katika marais wote duniani, nafikiri yeye ni rais wa mfano. Hizi pesa za Uviko maeneo mengine zimeenda kununua barakoa, na barakoa alizonunua sasa hivi alishazitupa, lakini sisi rais wetu ameweza kutuwekea kitu ambacho ni cha ukumbusho, na tunashukuru sana. Na hii miradi, wakati mwingine mimi naniwia vigumu sana watu wanaposema miradi ya Uviko. Hii ni miradi ya Mama Samia kupitia pesa za Uviko. Kwa hiyo ningependelea sana wananchi tutambue kwamba hii miradi ni miradi ya kibunifu ya rais wetu mpendwa Mama Samia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tumefika hapa kushuhudia kazi nzuri na njema na yenye baraka ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kuitendea Mbeya yetu. Ni ngumu kuamini, lakini hali ndiyo hii tunayoiona. Majengo haya ni uthibitisho wa uimara wa uongozi ambao Mheshimiwa wetu Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya. Anawapenda wananchi na anawathamini, na ndiyo maana tunashuhudia majengo yenye quality nzuri ya namna hii ambayo watoto wetu sasa wataanza kukaa na kujifunza kufanya masomo yao wakiwa katika mazingira rafiki, mazingira yenye usafi, mazingira ambayo yanawamotivate kuwafanya wao pamoja na walimu wanaowafundisha waweze kufanya juhudi za kuweza kuwezesha jukumu la kujifunza na kujifunza vizuri katika mazingira yenye urafiki wa hali ya juu.
Sisi tumeshamaliza kujenga madarasa yale ya Uviko, madarasa ya Mama Samia kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, madarasa ya Mama Samia chini ya programu ya Uviko, yani TCRP, tumeshamaliza. Kwa hiyo kumaliza kwake mfano mzuri kama tunavyoona, madarasa yamekamilika takriban 146. Maana yake leo hii Mheshimiwa mkuu wa wilaya amenikabidhi madarasa 146 ya Mbeya DC chini ya usimamizi wa mkurugenzi wetu ndugu Katemba, mwenyekiti wa halmashauri, Pamoja na Mheshimiwa mbunge, lakini bila kusahau Chama cha Mapinduzi na wataalamu. Asanteni sana. Lakini pia kamati ya usalama, mmefanya kazi kubwa sana Mbeya kusimamia haya madarasa, kufuatilia. Nilikuwa naona jinsi mlivyokuwa mnakuja kuyafuatilia, na ndio maana bahati nzuri na mkurugenzi mwenyewe mlionaye naye ni jembe. Hongera sana ndugu yangu Katemba. Katemba jamani ni kiongozi, simuone hivi, ni kiongozi mzuri, anafanya kazi. Yaani kwenye kazi kusimamia miradi ya maendeleo sio mvivu. Lakini pia jambo lingine, Katemba ni mbunifu. Kwa hiyo mumuombee sana, anafanya kazi vizuri. Na mimi nikwambie tu Katemba, wewe endelea kuchapa kazi. Sawa bwana? Endelea kuchapa kazi kwa sababu hakuna kazi ambayo ameifanya ikaharibika. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa hivi kumnyonga hatumnyonge na haki yake tunampa. Tumeelewana jamani? Maana ukinyongwa sasa haki atapewa nani? Si unaenda kuzikwa? Sisi kama viongozi, dhamira yetu ni kwamba ni kuacha alama. Na alama yenyewe, alama namba 1 anayeacha ni Mheshimiwa Rais, ambaye yeye ametuletea pesa, sisi tumetengeneza haya madarasa. Na watu wakawa wanasema milioni 20 unajengaje darasa milioni 20? Haitatosha. Tukamwambia tutajenga madarasa kwa milioni 20, tutajenga darasa, tutaweka madawati, lakini tutaweka na madirisha ya vioo, tutaweka tiles chini, lakini gypsum board na umeme juu. Hapa tumeamua kuacha AC tu kwa sababu tumeona sasa tukiweka na AC kwa kweli watoto wanaweza wakajisahau wasirudi nyumbani kwao.